Now, Tanzania is in a mourning mood. They lost their head of state, that is President John Pombe Magufuli, who passed on yesterday in the evening, the 17th of March 2021. And tonight I want to speak with one of the gentlemen who served in his previous government, that is Selemani Bungara. He served as the member of parliament for Kilwa South, and you popularly know him for his phrase, Ulisikia Wapi. Now, just allow me to switch dialects tonight. I'll be using Swahili just to accommodate our guest for this evening. Mheshimiwa, unaweza nipata?
Ndio mheshimiwa.
Sawa, acha tuanze. Mbali na masuala ya kisiasa, marehemu Rais John Pombe Magufuli alikuwa mtu wa aina gani?
Marehemu Pombe Magufuli, kwanza kabla ya yote Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeamua, yeye ndio aliyeamua kwamba awepo ndani ya dunia hii na nchi hii, na yeye ndio aliyeamua kuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga. Rais John Magufuli ni kiongozi wetu kwa muda wa miaka 5 na kama miezi 3. Kwa hiyo katika uongozi wake kafanya mambo mazuri na kuna mengine sio mazuri kwa sababu binadamu hajakamilika.
Naam. Serikali ya Tanzania ilitangaza kuwa rais aliaga kutokana na tatizo la moyo, na kwa upande mwingine pia kumekuwepo na madai kuwa amefariki kutokana na virusi vya korona. Hali iko vipi nchini Tanzania kuhusu jambo hili la korona?
Kwanza taarifa za Mheshimiwa Magufuli zilienea kama siku 17 nje nyuma, na serikali ilikuwa haisemi chochote wakati upinzani ulikuwa wanasema kwamba anaumwa, lakini serikali yetu ilikuwa inaficha habari yake kwamba walikuwa wanasema haumwi. Sasa kulikuwa kuna mkoroganyo mkubwa, kuna watu wanasema kwamba alikuwa anaumwa corona, lakini jana makamu wa rais anasema alikuwa ana matatizo ya moyo. Sasa yepi ni yepi, lakini kwa kifupi kwamba amefariki, ikiwa moyo amefariki, ikiwa corona amefariki. Kwa hiyo hatugombani alikufa kwa sababu gani, lakini Mheshimiwa Magufuli amefariki.
Je, na hali iko vipi kuhusu hili jambo la korona?
Hali iko 50-50. Kuna watu wana huzuni mkubwa sana na kuna watu kwa kawaida tu. Kwa hiyo kifo cha Mheshimiwa Magufuli kimetugawa katika sehemu mbili. Kuna watu wana huzuni sana na kuna watu wako wa kawaida, sababu kama unavyojua kwamba katika kuendesha nchi kuna kundi linakuunga mkono na kuna kundi linakupinga.
Naam.
Kwa hiyo kuna makundi mawili ambayo wanamuona kwamba Rais Magufuli, kuna kundi linasema kafanya vizuri na kuna kundi linasema hajafanya vizuri.
Naam. Labda tugusie suala la uongozi.
Ndio
Kulingana na katiba ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan anafaa kuchukua hatamu za uongozi. Hebu tufafanulie hili.
unasema
Nasema kuwa labda tugusie suala la uongozi. Kulingana na katiba ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan anafaa kuchukua hatamu za uongozi. Hebu tufafanulie hili.
kwa mimi ninavyomuona Samia anaweza akatukomboa kuliko Magufuli, kwa sababu Mheshimiwa Samia namuona ni mtu ambaye yuko makini, ni mtu ambaye anasimamia haki, uhuru, demokrasia na mbashiria kwamba atakuwa rais mzuri katika mambo ya kisiasa kuliko alivyokuwa Rais Magufuli. Kwa hiyo unatambua Rais Magufuli alivyokuwa katika uongozi wake aliminya sana vyama vya upinzani, alivikandamiza sana. Mikutano ya hadhara hakuna, maandamano hakuna, uchaguzi anachagua yeye ndio awe nani kiongozi, uchaguzi huru na kwa haki hakuna. Tangia uchaguzi wa serikali za mitaa na mpaka uchaguzi mkuu, yeye ndio aliyekuwa anapanga nani awe nani. Sasa tunaona kwamba kuja kwa huyu Samia Suluhu, naona mambo yatakuwa Suluhu kama jina lake lililokuwepo, atajitahidi.
Naam.
Kwa hiyo mimi kwa mimi ninachoona kwamba Samia atakuwa rais bora kuliko Mheshimiwa Magufuli.
Naam, naam. Labda tukirejelea suala la corona, unaona kuwa linafaa kutiliwa maanani zaidi ama hali iko sawa jinsi alivyoelezea Magufuli kabla ya kifo chake?
Kuhusu corona, Mheshimiwa Magufuli alikuwa aisimamii vizuri kusema kweli. Lakini naona baada ya kifo cha Mheshimiwa Magufuli leo nimemwona Samia na kundi lake lote la usalama ambalo linamlinda wamevaa barakoa, wakati mwanzo ilikuwa hawavai barakoa. Kwa hiyo ninachosema kwamba akusimamia vizuri, na inawezekana hata yeye pengine alipata huo ugonjwa kama alivyopata Maalim Seif, makamu mwenyekiti wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa ugonjwa wa corona kwa Tanzania kusimamiwa vizuri.
Naam. Labda sasa tukimalizia, ulipoteza kiti chako na ningependa tu kumalizia kwa kuuliza, je, ikitokea nafasi utajitosa katika kinyang'anyiro mara nyingine tena?
Mheshimiwa, kwa mujibu wa mimi mwenyewe nilikuwa sina nia ya kugombea tena ubunge, lakini kwa matokeo haya ya kifo hiki na kwa kuwa uchaguzi utakuwa, naamini utakuwa huru na haki, naweza kujitosa tena katika kugombea ubunge, kwa sababu naamini kwamba uchaguzi utakaokuja utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Kwa kuwa naamini kabisa Mama Samia atasimamia, atapata katiba mpya, atapata tume huru, uchaguzi utakuwa huru na wa haki, na tunaamini kabisa kwamba Mama Samia atawaachia wafungwa wote wa kisiasa, mashehe atawaachia, na demokrasia itapanuka. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama mazingira yatakuwa mazuri, basi mimi nitagombea tena. Lakini kama angelikuwa yupo Mheshimiwa Magufuli mpaka mwaka 2025, mimi nisingegombea, kwa sababu ilikuwa hakuna uchaguzi, yeye ndo anayechagua viongozi, huyu awepo, huyu asiwepo. Hakuna demokrasia, hakuna uchaguzi wa haki, hakuna, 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 hakuna. Lakini kama yeye makamu wa rais ambaye sasa hivi atakuwa rais, nategemea atasimamia katiba mpya, atapata tume huru, uchaguzi wa huru na haki,
Naam.
mambo ya mikutano ya hadhara ya kisiasa na maandamano ataruhusu, kwa sababu najua kwamba ni mtu ambaye amebobea katika mambo ya katiba. Basi inshallah, kwa kuwa nchi sasa hivi imekuwa mzuri, nchi sasa hivi tumekuwa huru, basi mimi naweza kugombea tena, kwa sababu najua kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki.
Naam, Mheshimiwa. Asante sana kuungana nasi katika K24 Evening Edition.
Mwisho namuomba Rais mtarajiwa Mama Samia asimamie nchi yetu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Watu tuwe huru, tuwe tupate haki, wafungwa wa kisiasa wote waachiwe, kesi zote ambazo ziko mahakamani kwa ajili ya uchaguzi zifutwe, na mashehe nao waachiwe. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia na atakumbuka katika nchi.
Naam, asante sana Mheshimiwa. All right, that was Selemani Bungara, and probably one of the hardest 10 minutes or longest 10 minutes of my life.
Asante.
I had to switch dialect to accommodate that particular gentleman right there. But that was Selemani Bungara. He served as a member of parliament for Kilwa South during the previous term of the late John Pombe Magufuli, just shading more Light on this situation pertaining to Tanzania. Let's take that break, but I'll be back with more.